This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Katika Yohana 1 na mstari wa 51. Praise the name of the Lord. Nisome Yohana 1, sorry, na mstari wa 51. Inasema, akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Maneno hayo yalinenwa na Yesu wakati walikuwa na conversation na yule mtu ambaye anaitwa Nathaniel, kwa sababu wakati Nathaniel alipoambiwa ya kwamba wamemuona Mungu ama wamemuona Masaya, yeye alianza kubishana, yeye alianza kukataa. Na wakati alipoletwa huyu Nathaniel, Yesu akamwambia, nilikuona hata wakati ulipokuwa chini ya mti, hata kabla Filipo hajakuja kwako. Na at that point tunaona something happen katika moyo wa Nathaniel, hivi kwamba Nathaniel akaelewa kwa haraka. Mstari wa 49, Nathan declared, Rabbi, you are the Son of God, you are the King of Israel. Hapo kile ambacho nataka kuleta ni nifuatishe sehemu ya tatu ya spiritual insight. Hii ni sehemu ya tatu, ni sehemu nyingine ya spiritual insight. Na kile tunaona hapa, huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Nathaniel alipoambiwa juu ya Mesaya alibishana, alikataa. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na giza. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na ungumu. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na ungumu fulani ambao ulikuwa umewekwa nguvu na mawazo ya kiwanadamu. Na ni kwa sababu huyu Nathaniel imani yake ilikuwa inamzuia kuona nuru ya Mungu. Pia vile alisikia kwamba kule Nazareth ndiko Mesaya ametoka, jambo hilo likamtatanisha, kwa sababu kulingana na yeye na maono yake hakuna kitu kizuri kingetoka Nazareth. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba akakosa kupokea ujumbe ambao alikuwa analetewa na ndugu zake. Na tunaona huyu Nathaniel ni mtu ambaye Mungu alimsaidia sana, sababu alipo encounter Yesu, macho yake ya ndani yakafunguka. Macho yake ya ndani yakafunguka. Hallelujah. Nataka uone hiyo incident kutoka hayo maandiko ni ya kwamba kulikuwa na very quick spiritual transaction. Kulikuwa na very quick spiritual transaction. Aliponenewa na Yesu katika hiyo process, kuna kitu kilishift katika moyo wake. Na mara moja aka accept. Mara moja aka accept ya kwamba Yesu ni Messiah. Na aka accept ya kwamba Nazareth kunaweza toka kitu kizuri. Lakini Yesu akamwambia, sio haya tu, lakini sababu yako ya kukubali, kwa sababu nimekuambia ya kwamba nilikuona ukiwa chini ya mti, kwa sababu yako ya kukubali ukweli ambao nimezungumza, basi utayaona mambo makubwa, kwa sababu mbingu itakufungukia. Haleluya. Mbingu itakufungukia na mlango wa mbinguni utakufungukia. Wandugu na wadada, ilikuwa na maana kubwa sana hapo Yesu alikuwa anaongea na mambo hayo. Wandugu na wadada, unaweza kuwa mwombezi ama Mkristo miaka mingi, lakini hauja encounter presence ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu kuna level kidogo kidogo za imani ambazo lazima udeal nazo. Kuna level kidogo kidogo ambazo za imani inayofanya kazi ndani yako ambayo lazima udeal nazo ili ya kwamba uweze kuona mambo makubwa ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wana struggle na ukweli wa Mungu katika maisha yao kwa sababu ya pale ambapo ile injili waliopokea na wale watu waliokuwa mbele yao. Tataja mambo maybe matatu manne. Hallelujah. Moja ni inatokana na injili ambayo ulisikia. Injili uliyoisikia kama haikukuwa empowered na nguvu za Roho Mtakatifu, inaweza kuwa kizuizi chako cha kuona mambo makubwa ya Mungu. Sababu Mungu akikufunulia mambo makubwa, namba moja, hautayaelewa. Pili, yanaweza kukutisha hata ya kuue, sababu haujui kuhandle glory na utukufu wa Mungu. Haujui kubehave katika glory na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo unakuja unakuta mgongano mkubwa. Bwana asifiwe sana. Lazima kila mmoja wetu tunaweza kuchunguza position yetu ya imani. Position yetu ya imani, ili ya kwamba tuweze kufikia mambo makubwa ambayo Mungu anataka tuyafikie. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa ya kwamba imani yako ni imani, ni kusikia ulisikia watu wakisema juu ya huyu Yesu. Inaweza kuwa imani yako inatokana na misingi ya udini ambao hauamini nguvu za Mungu. Inaweza kuwa uliokoka katika imani ambayo haikuruhusu kuappreciate move ya Mungu. Kama leo tumekuwa hapa, kumekuwa na move ya Mungu. Kuna watu ambao wako lost, wamepotea. Kuna watu ambao wanaona kama si mambo ya kawaida. Kuna watu, lakini kuna watu ambao wanazingatia mambo hayo, wanayafuata mambo hayo, wanayatamani mambo hayo, wanataka kujua zaidi, sababu wanataka kustep into a more higher level ya wingu la Mungu. Hallelujah. Lakini kuna wengine ambao ni matisho. Katika Exodus, I believe in 20, Wakati Musa aliambia watu njooni, Mungu anataka kuongea na nyinyi, Mungu aliposhuka kwa radi na mtetemeko, wakatoroka. Wakamwambia Musa, hatutaki kusikia. Musa akamwambia msitoroke, Mungu hakuja kuwaua, Mungu hakuja kuwamaliza. Kwa sababu nataka kusema kwamba presence ya Mungu kwa watu wengine ni matisho. Praise the name of the Lord. Presence ya Mungu kwa watu wengine ni matisho. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba lazima uevaluate msingi wa imani yako. Kama umepandwa katika msingi wa imani ambayo appreciate ishara na miujiza, utajikuta ya kwamba hauwezi kupokea ishara na miujiza, sababu hauwezi kuhudumiwa na roho yule ambaye haumtambui, na hauwezi kuhudumiwa na roho yule ambaye haumheshimu. Kitabu cha Samueli wa kwanza verse ya kwanza inasema kwamba Mungu anawaheshimu wale ambao wanamheshimu. Unapoonyeshana heshima za kiungu na unapoonyeshana heshima za madhabahu ya Mungu, naye Mungu anakuheshimu. Bwana asifiwe sana. Ile ujumbe ambao tumepokea ndio ambao hujenga mioyo yetu. Ule ujumbe ambao, ama injili, niseme injili, ile injili ambayo tumepokea, hiyo injili ndio hujenga misingi ya imani ndani yetu. Hallelujah. Nathaniel hakuwa amepokea injili ya kumpanda katika imani ya kuona makuu ya Mungu. Mpaka saa ile alikutana na Yesu, akapromisiwa ya kwamba mbingu itafunguliwa. Because from that moment sasa ana capacity na ability ya kuweza kustahimili utukufu wa mbinguni. Hallelujah. Wandugu na wadada, injili ulioisikia hiyo ndio ambayo I think is point number 2. Injili ambayo ulioisikia ndio ile ambayo inakupea kiwango kile ambacho unaweza kupaa juu. Mtu wa Mungu utembea katika level za kupaa. Hallelujah. Kuna level ya chini, kuna level ya katikati, kuna level ya juu. Zingine huja katika stages, lakini pia inategemea ile injili ambayo ulipokea na inategemea nani alikupokeleza hiyo injili. Kama yeye mwenyewe hakukuwa amefika hiyo level ya kiwango cha juu, injili yake haiwezi kupita kiwango hicho. Hata we mtu wa Mungu, hata we muombezi, si kukuchallenge na kuja kukuambia kwamba lazima uinue kiwango cha injili yako ambacho ndio kiwango cha imani yako, ili uweze kuwa una operate katika level ya juu. Sababu wale watu nahudumia hauwezi kuwaleta zaidi ya pale we mwenyewe umefika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hiyo injili ambayo umesikia na ulisikia ndio ambayo inakujengea pila zako za imani. Sisi wote husoma hii Biblia, lakini sisi wote hatuielewi kwa njia moja. Sisi wote husoma hii Biblia, lakini sisi hatuko katika level moja ya ufunuo. Watu tofauti wako katika level ya ufunuo tofauti tofauti kulingana na vile injili iko presented. Kulingana na vile injili iko presented. Tunazungumza mambo ya huyu Yesu, lakini uwepo wa Yesu na neema ya Yesu ya kuhudumia inaingia tofauti kwa kila mmoja wetu. Hata katika maombi kuna watu ambao wanaomba katika level ambayo mbingu inawafungukia, na kuna wengine ambao wana struggle katika maombi. Kuna wengine hawezi omba masaa 2, kuna mwingine hawezi omba dakika 5, kuna mwingine hawezi omba hata zaidi ya dakika 3. Amen. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wandugu na wadada, na pia kwamba ile injili ambayo unasikia, wandugu na wadada, vile ambavyo imeletwa kwako, na basi hata wewe, hiyo ndio ambayo itakufungulia mbingu. Ile injili Nathaniel alisikia kwa ndugu zake ni tofauti kabisa na ile injili ambayo Yesu alimzungumzia. Nirudie tena.
Ile injili ambayo Nathaniel alizungumziwa, vile aliletewa habari za Yesu na ndugu zake, ni tofauti kabisa na vile aliletewa habari na Yesu. Amen. Ndiposa nimesema itategemea yule ambaye amekupea injili. Wale walimpea Nathaniel injili haikukuwa na uwezo wa kusaidia Nathaniel macho yake ya kiroho yafunguke, aweze kuona ukuu wa mbinguni na kuuelewa. Ile injili waliompa haikukuwa na uwezo wa kusaidia Nathaniel kufunguka macho aelewe ukweli wa ukombozi ama maneno ya ukombozi yaliyotabiriwa ya kwamba yametimia. Lakini alipokutana na Yesu, macho yake ya ndani yakafunguka. Hallelujah. Within a second ndio nilisema kukawa na transaction hali ya juu sana. Yesu alipomnenea mara moja Nathaniel akaamini. Mara moja Nathaniel akaamini. Lakini kwa nini aliamini? Kwa sababu Yesu aliweza kupenya katika moyo wake na ukweli ambao moyo wake ungeelewa. Alimwambia hivi, Nathaniel, nilikuona ukiwa chini ya mti. Huo ni ukweli ambao ulipenetrate moyo wa Nathaniel na ukaweza kumfungulia ulimwengu wa kiroho aanze kuona mambo supernaturally. Hallelujah. Hallelujah. Kuna injili unaweza sikia na isikufungulie milango ya supernatural. Usielewe maana ya Mungu, usielewe makusudi ya Mungu na usipokee makusudi ya Mungu. It's very pathetic ya kwamba tunaweza kaa kanisani, tunaweza hubiriwa na bado tuko katika level ya kwanza ya Nathaniel na ndugu yake. Lazima tutoke level ya Nathaniel na ndugu yake. Wale walimpea injili ambayo, wandugu na wadada, haikusaidia Nathaniel aweze kuona utukufu wa Bwana, ambayo haikusaidia Nathaniel awe connected na makusudi ya Mungu ya kufungua ulimwengu wa kiroho for the benefit ya watu wa Mungu. Leo ninakuja kuwaombea katika jina la Yesu, kama vile Paulo alivyoombea Waefeso katika Waefeso 1 mstari wa 15 inasema, alipojua ya kwamba Waefeso wameokoka, akawaambia, ninawaombea usiku na mchana. Tusome hiyo scripture. Ninawaombea usiku na mchana ili Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho ya hekima, haleluya, na kumjua, ili muweze kujua tumaini la Mungu katika mwito wenu. Muweze kujua tumaini la Mungu katika mwito wenu. Oh, haleluya. Ukifungua hiyo scripture, inua mkono wako, sema, Mwenyezi Mungu, fungua macho yangu niweze kuona na kutambua ukuu wako in the name of Jesus. Tumefungua hiyo Waefeso 1 na mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwanza nitadili na hiyo section 2, na usifunge ama weka kidole yako ama weka karatasi pale pa John chapter 1. Okay, na hiyo mstari wa 51. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sababu neno langu la reference ni mambo ya Nathaniel. Na download tu kile Roho wa Mungu alinifunza na hayo maneno. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nina download tu kile ambacho Roho Mtakatifu alinifunza. And I believe there is a purpose for this word. Mungu anataka kukuleta katika level of much benefit katika maisha ya Mkristo na katika maisha ya muombezi. Anataka wandugu na wadada, kutoka leo uombezi wako uingie level ya Nathaniel kufunguliwa mbingu. Haleluya. Uombezi wako ufike level, wandugu na wadada, wa kufunguliwa mbingu na Mungu. Uombe katika ufunuo, uombe mambo yaliyo kweli katika moyo wa Mungu.
Uunderstand raha ya Mungu jinsi ilivyo kukufunulia mambo makubwa. Naamini katika jina la Yesu, ndugu na wadada, Mungu anatutaka sisi wote, anatutaka sisi wote tutoke katika mwanzo wa imani. Haleluya. Tutoke katika mwanzo wa kutubu na kutoania ushuhuda, lakini tuingie patakatifu pa watakatifu, pahali ambapo tutaenjoy uhusiano wetu na Kristo Yesu mbele za Mungu. Hapo ndipo unajua mambo makubwa. Hapo ndipo, ndugu na wadada, una ruhusa ya kujua yale mambo Mungu ameandaa. Hapo ndipo una ruhusa, wandugu na wadada, uweze kuona mbingu imefunguka, uweze kuona ministry ya malaika, uanze kuona kazi ya Mungu inayotendwa na Yesu Kristo. Haleluya. Uweze kujua vile Mungu huhudumia watu wake, uweze kujua vile Mungu hufanya kazi yake. Yesu akamwambia Nathaniel ya kwamba mbingu itakufunga, you will see heaven open and the angels of God ascending and descending on the Son of God, on the Son of Man rather. Utaanza kuona, uache tu kuona huyu Yesu wa Nazarethi, huyu mtu ambaye ametoka mahali ni kwa mawe mawe, mahali ambapo ni kwa milima milima, mahali ambapo hakuna faida yoyote. Uone Yesu mtume na mjumbe wa Mungu, uone Yesu mjumbe wa Mungu anavyotenda mambo makubwa. Uanze kuona makusudi ya Mungu katika huyu Yesu. Haleluya. Mambo ambayo watu huona kwamba ni bure inaweza kuwa katika Mungu. Hapo ndipo nguvu za Mungu zina concentrate, na hapo ndipo Mungu anafanya kitu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo wandugu na wadada watu hawaweki value ni kwa sababu hawaja discover God's value mahali pale. Hiyo scripture usiondoe, but I'm coming back. But listen to what I'm saying. This wonderful revelation. Mahali watu hawawekei value, wengine hawawekei value kwa sababu hawajui value ya mahali hapo. Yesu akasema mtu aligundua kashamba kadogo kana dhahabu, akaenda akauza shamba yake kubwa eka 10, akakuja akanunua kashamba haka. Watu wakaona kama yeye ni mtu mjinga. Si kuwa mjinga, ni kuwa mwerevu. Wandugu na wadada, unapofika level hiyo utakuwa ukitake moves ambazo watu wale wengine wanasemaga ni za ujinga, kumbe wewe ndio umediscover. Hata hii mambo ya kulala kwa maombi, watu wengine wanaona kama ni ujinga, wanashindwa nini tumekosa, wanafikiria tuna shida. Sasa watu kama sisi tuna shida gani jameni? Wanashindwa nini natusumbua akili, tulalage hapa tukililia Bwana. Wanafikiria tunalilia Bwana sababu tuko na shida. Si kwa sababu tuna shida, tumediscover neema ya Mungu inayofanya kazi kwa kujinyenyekeza. Tumediscover, haleluya, vile mbingu hufunguka na vile Bwana hushukia watu wake. Si tunajua raha ya kushukiwa na Bwana. Kama leo Bwana ametutembelea, Bwana ametuzungumzia. Oh, tumesikia tukilia. Unaweza fikiria tuko na shida. Hatukuwa tunalia sababu tuna shida, tunalia sababu tunanyenyekea mbele za Bwana. Tumegundua wandugu na wadada siri za uwepo wa Bwana. Tumegundua wandugu na wadada, hapo ndipo ambapo tumesomewa neno, Mungu anafunika watu wake na mabawa. Ndiposa na tunatafuta uwepo wa Bwana, tunatafuta presence ya Mungu wandugu na wadada, tunaitafuta usiku na mchana. Tunasikia ni kama njaa tuko nayo mpaka tutakaposhibishwa na uwepo wa Bwana. Wandugu na wadada, kabla hatujanyweshwa za roho za dunia haziwezi kuturidhisha. Ndiposa tunawachana nazo, tunatafuta za roho ili tukunywe ya roho. Lakini kwa watu wengine ni upumbavu na ni njia ya kupotea, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu ziletao ukombozi. Haleluya! Kama uko hapa, naomba ya kwamba Bwana akufunulie mbingu kama Nathaniel, akufunulie mbingu kama Nathaniel, uone Yesu. Uache kuona udhaifu mwingine, uone Yesu aliyefufuka, uone Yesu mkombozi, uone Yesu aliyepewa nguvu na mamlaka. Kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Wafilipi, yeye aliyepewa nguvu na mamlaka, hakuna goti litapigwa mbele zake. Uone Yesu ambao kila mtu atapiga magoti mbele zake. Oh, haleluya. Na sisi tukishapiga magoti tunakuja tunasimama na yeye. Tunaona watu wafalme wakipiga magoti mbele ya Yesu. Tunaona wakuu wakipiga magoti mbele ya Yesu, sababu sisi tutatawala pamoja na Yesu. Tuna kitu tunajua watu wengine hawajui. Kutokana na maandiko haya ya Biblia, wandugu na wadada, tunajua mambo wengine hawajui. Hii kitabu tuna ufunuo, wengine hawana ufunuo.
Wale wamtafutao Bwana, hao ndio humpata Bwana. Haleluya. Leo ninaomba kama Paulo na haya maneno, akaomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wa Mungu jinsi lilivyo. Haleluya. Mjue tumaini la mwito wa Mungu. Mwito wa Mungu aliyotuita nao ulianza katika moyo wa Mungu. Haleluya. Mwito wa Yesu kwa mitume ulianza katika moyo wa Yesu. Yeye ndio alienda kuwatafuta akiwa na makusudi wamtumikie. Hata sisi tulitafutiwa na Mungu, tulitafutwa na Mungu akiwa na makusudi. Na kile kitu kibaya nilisema juzi ni ya kwamba si kugongwa na gari, si kuwa maskini, si kupata shida. Kile kitu kibaya, the tragedy in somebody's life is not to discover makusudi ya moyo wa Mungu juu ya maisha yake. Na ndio Paulo alikuwa analilia watu hawa, anawalilia, anawaombea ombi hilo, na nimesema ndio ombi langu wiki hii na hata siku ya leo. Mungu afungue macho yako uweze kuona. Haleluya. Uweze kuona kama Nathaniel. Bwana asifiwe sana. Makusudi ya Mungu na mwito wako na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Wandugu na wadada, ndani ya watakatifu ni mimi na wewe, ni wewe na mimi, ama ni mimi peke yangu? Ni wewe na mimi ama ni mimi peke yangu? Ni sisi pamoja. Haleluya. Sisi ndio watakatifu wa Mungu. Basi nakuletea habari njema ya kwamba katika mwito huu wetu una utukufu wake, una glory yake na una urithi wake. Haleluya. Sisi tunatembea katika glory ya Mungu na sisi tunatembea katika urithi wa Mungu. Mtu wa Mungu ambaye hajafika mahali wa kuelewa urithi ule Mungu amemridhishia kwa njia ya imani, urithi ule Bwana amekuridhishia kwa njia ya imani, utaishi maisha ya wokovu ni kama tu unazungumza maneno ambayo ni kama debe tupu bila kitu, inapiga kelele zaidi. Sikusikia amen. Sikusikia God help me. Mungu atusaidie sana. Wandugu na wadada, lazima ukatae maisha ya Ukristo mtupu. Lazima ukatae Ukristo ambao hauna faida. Lazima ukatae wokovu ambao hauna touch. Lazima ukatae wokovu ambao hauna utamu wa kujuana na Yesu. Lazima ukatae maombi ambayo hayapenyi na kukuingiza katika mbele ya Bwana. Lazima ukatae maombi ambayo hayana matokeo ya kiroho, wa ndugu na wadada. Lazima ukatae. Mimi ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Kumjua Yesu na shida zake, kumjua Yesu na taabu zake, kumjua Yesu na katika slogan za kidini, nimekataa katika jina la Yesu. Nataka kutambua nguvu zilizomfufua kutoka katika wafu. Nataka kujua nguvu ambazo zilipenya lile kaburi, wa ndugu na wadada, na mwili wake haukuoza, ukaingia kuzimu, akaingia kuzimu, akapigana siku tatu vita kuzimu, ambayo ilikomboa ulimwengu. Nataka kuelewa hizo nguvu, wa ndugu na wadada. Nataka kuelewa zile nguvu zilizomfufua kutoka katika wafu. Nataka kujua neema ya Bwana Mungu ile imemsustain mbele ya kiti cha enzi. Nataka kujua zaidi na zaidi nguvu za Bwana zinavyofanya kazi katikati ya watakatifu. Nataka nijue, wandugu na wadada, ahadi ambazo Bwana Mungu ametuahidia ni za ukweli, nina imani za ukweli. Nataka na ninatamani ziwe dhahiri katika maisha yangu. Yale mambo Yesu alituambilia yawe dhahiri katika maisha yangu, yawe dhahiri katika kanisa. Ninaomba katika jina la Yesu, yawe dhahiri katika ulimwengu huu.
Watu wakiangalia watu wa kanisa wanaona Mungu. Watu wa kanisa wakinena ni Mungu amesema. Amesema ya kwamba chochote mtakachokubaliana hapa duniani hata juu mbinguni tutakubaliana. Leo katika jina la Yesu, kile tumeomba leo, ninatamani katika jina la Yesu mbingu ya Mungu idhihirishe kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Sababu yeye ndio amesema atathibitisha neno la mtumishi wake kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Vile uliingia nyumba hii hauwezi kutoka, ndugu na dada, hauwezi toka hapa. In the mighty name of Jesus. Lazima Yesu atakutendea jambo. Niko na imani hiyo, niko na imani hiyo, niko na imani hiyo. Kila mtu atakayekuwa akiingia hii nyumba, Mungu atakuwa akimtendea mambo makubwa. Nataka kuona makusudi ya Bwana na hii madhabahu ya Mizpah. Nataka kuona makusudi ya Bwana na madhabahu ya Mizpah. Kwa nini alitaka iwe hapa? Kwa nini alitaka watu wawe wakija hapa? This is not a tourist attraction. Hapa si mahali pazuri ambapo watu wanakuja kujiangalilia. Wandugu na wadada, nataka kumjua na nijue nguvu zake na nijue upendo wake na nijue udhahiri wa ahadi zake. Nataka kuona na macho haya ya kimwili Bwana akitenda mambo makubwa. Nataka kuona wandugu na wadada akiinua wafu kama alivyoahidi. Nataka kuona watu wakipona. Nataka viwete visimame. Nataka mkono wa Bwana ufanye kazi in the mighty name of Jesus. Biblia inasema watu wawili wakikubaliana, mimi na wewe tukikubaliana, Bwana atatenda. Kama unainua mkono wako, tangaza katika jina la Yesu ya kwamba tuna imani na mambo makubwa Bwana ameahidi atayatenda katika mlima wa Bwana, katika kanisa la Bwana. Bwana atatenda in the mighty name of Jesus. Nataka kuwa katikati ya jeshi lile ambalo Bwana anatumia ili Bwana alete ushindi aliyouthibitisha in the mighty name of Jesus. Karapo shalaba. Rapakarabo. Rapakarabo. This is your word, my God, my Father. Release the power of revelation. Release the power of revelation in me. Release the power of revelation into your people. Rapakarabo. Shetalaba sekarabo. Raparaba shelemelemeantolobo shalama. Raparaba shelebelebeantalaba selemeleme. Raparaba shekaraba. Shetalaba sekaraba shelebelebeanama. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wa kamili. Thank you Jesus. Ndio ninaomba wandugu na wadada, tuwe macho yetu ya kiroho yamefunguka, kwa sababu wandugu na wadada, kitabu cha Job 33 na mstari wa 8, Job 32 rather na mstari wa 8 inasema there is a spirit in man. There is a spirit in every man. Hallelujah. There is a spirit in every man. And the inspiration of the Almighty God giveth them understanding. Hiyo ni kusema hakuna mtu wa Mungu atakiwi kubenefit na hii neema ya kuona utukufu wa Bwana. Hakuna mtu wa Mungu. There is a spirit. Hallelujah. In every man of God. Are you a man of God? There is a spirit of God in every man of God. Hallelujah. And the Spirit of God gives your spirit an understanding. Hakika kuna ndani ya roho, kuna roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mungu mwenye enzi ndiyo impayo ufahamu. We ought to understand. We ought to catch up with God's revelation. We ought to walk in a revelational lifestyle.
We need to see what God is seeing at every moment, at every time, even a time like this one. Mimi ninaomba nijue kile Mungu anaona. Ninaomba nifahamu kile Mungu anafahamu. In the mighty name of Jesus. I desire, wandugu na wadada, sababu hiyo desire ndio ngazi yetu ya kukwea na kufika katika wingu la Bwana ambalo Nathaniel aliambiliwa, utaona wingu la Bwana likishuka. Naomba katika jina la Yesu kila mmoja wetu ashukiwe na wingu la Bwana. Naomba katika huduma yetu wingu la Bwana litushukie. Naomba katika jina la Yesu wingu la Bwana lishuke pale tutaenda. Na wewe pale utakuwa katika huduma, wingu la Bwana likushukie. Thank you, Lord. The spirit of man is a receptor, is a receiver rather. It receives kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Inakusaidia kuapply skill and knowledge. Inaweza kukusaidia kupokea information za kiroho kutoka katika moyo wa Mungu. Itakusaidia kupokea information. Unasikia, unajua, unasikia, unaelewa kile Mungu anataka. Ili tusiishi maisha yetu sisi wenyewe, tuishi maisha ya Mungu wa ndugu na wadada. Tusiishi maisha ya kujisumbua sisi wenyewe, tuishi maisha ambayo ni ya kiungu. Hii knowledge ndio inatusaidia kuweza kutenda mambo katika level ya kiungu ambayo shetani hawezi elewa. Hallelujah. Hiyo neema ndio inatubeba, inatufikisha katika platform ya wingu la Bwana hili ambalo Nathaniel aliambiliwa na Yesu. Inatupea uwezo wa kupenetrate katika ulimwengu wa kiroho na kutatua mipango ya ule mwovu shetani. Inatusaidia kupenya katika ulimwengu wa kiroho na kutatua mipango ya ule mwovu shetani. Na tunaweza kuiharibu hiyo mipango ya huyo mwovu shetani. Hii ndio neema ambayo Daniel alitembea nayo, ndio neema ambayo Yesu alitembea nayo, ndio neema ambayo Daudi alitembea nayo. Saa ile aliona Goliath, saa ile aliona Goliath, nini aliona? Watu wengine waliona jitu, Daudi hakuona jitu. Akasema huyu naye ni Mfilisti wa aina gani ambaye anakuja kutukana jina la Bwana? Ndugu zake wazee hawakuona. Wandugu na wadada, tuone kile Mungu anaona. Mungu alikuwa anatafuta jemadari ambaye ataona Goliathi si mkuu. Mungu alikuwa anatafuta jemadari. Ndiposa aliambia Samueli, nimeona mtu. Kumbe aliona mtoto mwenye roho kama ya Mungu. Mungu akuvike moyo kama wa Mungu. Hii ndio ambayo ndugu na wadada inatusaidia kuwa na a cutting edge. Hallelujah. Kuwa na makali, kuwa na makali. Biblia inasema ya kwamba shoka lisipokuwa na makali, mwenye kukata hufanya kazi ngumu sana. Lakini shoka likiwa na makali, kazi huwa ni rahisi. Wandugu na wadada, hii kazi ya Mungu itakuwa rahisi kama tutakuwa tumefika hapo Nathaniel aliahidiwa. Na hiyo ndio maombi yangu katika jina la Yesu, ili tuwe na makali. Haleluya. Tuwe na makali ya kuweza kukata. Haya makali is the indispensable power ambayo inahitajika kuaccomplish kazi ya Mungu ambayo alituitia. Kunahitajika makali ambayo lazima yawe. You cannot do with it. You cannot do without it, wandugu na wadada. Kazi ya Mungu itakuwa rahisi. Wale wanaona maono, wawe wakituonea maono. Wale wanasikia sauti ya Bwana, wawe wakisikia clearly sauti ya Bwana. Wale ambao ni majemadari wa vita kama Daudi, watupiganie. Haleluya. Wale ni wa kuinua mikono kama Musa, wainue mikono bila kuchoka. Tuwe na watu ambao wanaweza inua mikono wakiwa manyumbani, wakiwa barabarani, wakiwa kazini, wakiendesha gari, wakiwa kwa matatu, bado wako mbele ya Mungu. Hii ndio inatupea makali ya kuweza kufanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Hii ndio ambayo inafanya tuwe effective, na hii ndio ambayo inatupea power ya kutimiza kazi ya Roho Mtakatifu, ili tuache kuonekana busy bodies, big talkers. Kanisa liwache kuonekana kama busy bodies, kesha nyingi na hakuna effect, mahubiri mengi na hakuna effect. Naomba katika jina la Yesu, kila mtu mahali atakuwako, neema hii ya kukata iwe juu yako. Itakupea spiritual insight uweze kuona kama vile Paulo alivyoombea watu wa Efeso. Na hii itatusaidia wandugu na wadada kuteka nyara maeneo yale shetani amebeba. Hii itatupea ability, wandugu na wadada, ya kubomoa kazi ya ule muovu shetani. At this point, kila mtu, you need to examine your position, rather your spiritual position, ili ya kwamba uweze kureactivate. Sababu tumesoma katika Job, there is that something in you. There is a spirit of God. Hallelujah. Kuna roho wa Mungu ndani yako. Kuna roho wa Mungu ambaye anafanya kazi ndani yako. Praise the name of the Lord. Leo naomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akubebe, akufikishe katika ahadi aliyoahidia Nathaniel, mahali ambapo wingu la Bwana litakuwa likishuka juu yako. In the name of Jesus. Inua mikono yako leo, tunaomba katika jina la Yesu. Hata wewe jiombee katika jina la Yesu. Jiombee katika jina la Yesu. Neema hii ikupe spiritual sharpness, ikupe spiritual insight, ikupe spiritual power in the mighty name of Jesus. Ili wakati ambapo ndugu na wadada tunapoomba, tunaweza ona kile tunaombea, tunaona macho ya Bwana, tunaona mawazo ya Bwana, tunaona makusudi ya Bwana, tunaweza kuyasimamia, tunaweza kuyasongea na kuyasimamia katika jina la Yesu. Tunalia Bwana mbele zako, tunakuomba Bwana kama vile Paulo alivyoomba, fungua macho yetu ya ndani, fungua the eyes of our understanding. We need to understand siri za kibingu. We need to understand siri za kibingu. We need to understand siri ya kibingu. In the mighty name of Jesus. Oh Bwana, tunaomba tufikishe pale ulifikisha Nathaniel, pale ulipomnenea Bwana, macho yake ya ndani yakafunguka, macho yake yakafunguka, macho yake yakafunguka. Fungua macho yetu, fungua macho yetu, fungua macho yetu, fungua nia zetu, fungua mawazo yetu, fungua njia zetu. In the mighty name of Jesus. Rapakarabo, ripelebe shalaba, rapakarabo, ripelebe, rapakarobo, siribe karobo. Nisaidie tuombe pamoja ya kwamba wiki ijayo Mungu atufikishe kwa wingu, atuteremshie wingu, tu operate level ya wingu la Bwana, tu operate level ya wingu la Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Rapakarobo. Nataka tuombee, tuone kile Mungu anaona, tusikie Bwana na vile anasikia, tuone kile Mungu ametayarisha. Oh Bwana, fungua macho yetu, tuone kile umeona, tuone kile Bwana unataka kufanya, unataka kuwakomboa watu, tuelewe utawakomboa na njia gani. Ora pakaraba, utuongoze Bwana, utuongoze Bwana vile uliongoza Nathaniel, tuteremshie wingu kama vile ulimwambia Nathaniel, kutoka leo utaona wingu limeteremka, utaona malaika wakitumikia mwana wa Adamu. O Bwana, tushukishie utumishi huo, tushukishie utumishi huo. Malaika ambaye anatembea akiwa na panga ya kuvuna, avune watu wako, avune watu wako, avune watu wako, awasanye Bwana. Ukasema ngano itasanywa katika gala, makwekwe na matakataka itachomwa. O Bwana, o Bwana, o Bwana, o Bwana, o Bwana, jivunie ngano yako. Watu wako ni ngano yako, watu wako ni ngano yako. Na tuone Bwana combine harvester zako zikifanya kazi, zikifanya kazi.
Zikifanya kazi. Rapakaraba repelebe. O Bwana, fungua macho yetu tuone vile unathibitisha. Unathibitisha neno lako kwa ishara na miujiza. Unathibitisha kwa ishara na miujiza. Biblia inasema ya kwamba watu watakuja kujiangalilia, watu watakuja kutazama. Rapakaraba, matendo ya Bwana, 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 matendo ya Bwana. Shikarabaraba shelebelebe shalabalaba raparaba shelebelebe shantalaba raparaba shekaraba raparaba shetalaba raparaba shetelebe raparaba shetalaba raparaba shalaba raparaba shakaraba repelebe shalabalaba selebe raparaba shetalaba raparaba shetalaba rapakarabo rapakaraba shetalaba. Haleluya. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote,
Mawazo yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe.
nikujue zaidi, niwe kama wewe. Vile nasema kwamba God made his ways known to Moses, his deeds to the people of Israel. Mungu ndiye anatufunulia njia zake ili tuweze kuwa watu wa baraka. Thank you Jesus. Leo nataka kubariki kila mmoja wenu na capacity ya kuona maono ya kibingu. Leo nataka kubariki kila mmoja wenu na uwezo wa kuona kile Mungu anaona. Kama vile Daudi aliona kuanguka kwa Goliatho, hata wewe ukiona kuanguka kwa adui zako, kama mwombezi uonage Mungu mkubwa kutoka siku ya leo. In the name of Jesus. Leo katika jina la Yesu nataka kubariki kila mmoja wenu na level mpya ya kiroho kama ile Nathaniel alibarikiwa nayo ya kuoperate under wingu la utakatifu wa Mungu, ya kuoperate under the canopy of the presence of God. Akaahidiwa utaona makuu, utaona malaika wa Bwana. Hata wewe na ability ya kuona activities za kiroho in the name of Jesus. Uwe na uwezo wa kuweza kuona yale Mungu anayatenda. Naombea waombezi katika jina la Yesu wawe na uwezo wa kuona yale Mungu anayoyatenda, wawe wa kuona na kujua kile Mungu anakusudia. Katika operation hii ya revival mitaani, Mungu awe akitufunulia moyo wake, anataka kufanya nini maeneo hayo, anataka tuende namna gani, anataka tupitie njia gani, anataka tuhubiri namna gani, ni nani ataletwa kwa huo mkutano, ni walevi wangapi ataokoa, ni viwete vingapi atainua. Tuwe tukiona kile Mungu anaona. Tufike katika level ya Nathaniel ya kuoperate chini ya wingu la Bwana in the mighty name of Jesus. Tufike level ya kuona wajumbe wa Mungu kile wanacholeta. Hallelujah.
Anaweza kukuonyesha ukiwa peke yako, unangojea ushuhuda. Akikuonyesha si ya kutangaza kwa watu wote, ni yako ya kumwambia Mungu ni asante. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Toka nyumba hii siku ya leo, kila mmoja wenyu a step into another glory, a new level of glory in Jesus' name. In Jesus' name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.